Watoto wako wote hapa kuabudu Mungu wetu. Tumeamka salama, tunajua neno lako.
Pokea uwezo mpya, pokea hatua mpya, pokea nguvu mpya. Rapashata. Hebu simama kwa miguu yako. Simama hapo ulipo. Simama tu. Ribo shatamakoribasia. Simama kama hakuna sababu ya kukuzuia kukaa. Ribo shatamakoribasia. Simama mpendwa wa Mungu katika uwepo huu. Hebu inua kinywa chako, sema na Bwana. Haujaja kushangaa hapa, haujaja kuwashangaa watu wewe. Mweleze Yesu haja ya moyo wako, mwambie Yesu unahitaji nini, mwambie Yesu mzigo wangu ni huu. Ribo shatabakoria. Yesu, tuko mbele zako Mfalme, katikati ya uwepo wako, katikati ya fadhili zako, katikati ya ibada yako Mfalme, tunakuhitaji Yesu. Zungumza na kanisa lako, zungumza na watu wako kwa nafasi ya kipekee, kwa nafasi ya tofauti. Inua makusudi ya watu likaosha tamaa sapoteleza pa katika jina la Yesu, lipoza tabakora pa pora pasete likatamaa seterosha. Haujaja kushangaa, haujaja kushangaa, haujaja kushangaa watu. Mtafute Bwana kwa nguvu na bosa. Ni wewe kufungua kinywa chako. Tangu enzi za Yohana, ufalme wake unatekwa na wenye nguvu. Iko wapi nguvu ya kanisa? Rabosa tamaa rikabobosha tamaseke rapazatama rabobosha tabasakato osayama rikababosheketemaasia.
Baba, tunakuadhimisha Mfalme, tunatukuza wema wako na fadhili zako Bwana. Asante kwa upendo, asante kwa huruma zako Bwana, asante kwa uwepo wako, asante kwa neema yako ya ajabu. Asante Mfalme, asante Jehova Shammah, asante El Shaddai, ni wewe tu peke yako Bwana. Hakika unastahili Mfalme, hakika unastahili Baba. Heshima ni zako na utukufu ni wako peke yako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme wa amani, ni wewe Jehova Yesu ya leo. Heshima ni zako Bwana, utukufu ni wa kwako peke yako, utukufu ni wa kwako peke yako, ni wewe tu peke yako. Asante Bwana.
Asante Yesu kwa uweponi na fadhili. Umekuwa ni Mungu wetu, umekuwa ni msaada wetu, nasi tunaliinua jina lako mchana wa leo. Tunatamani Bwana tusikie kutoka kwako, tusikie Bwana, sema mioyo yetu. Ni ahadi ya neno lako ya kwamba utaweka sheria zako ndani ya mioyo yetu. Rabo seke ripo saka. Hata kama tutaongea siku zote, sipokuwepo nguvu yako, tutafanya kazi bure. Shuka Roho Mtakatifu kwa kila mmoja mmoja, tangu mtoto hata mzee, kwa jina la Yesu Kristo. Niko ambaye niko ninatiisha fahamu kila mmoja mmoja aliyeko chini ya dari hii.
Ninatiisha fahamu kwa jina la Yesu. Ninatiisha akili, mawazo, ninanyamazisha kwa jina la Yesu. Nguvu za maajenti wa kuzimu ninazikamata na kuziangusha kuzimu. Madhabahu zilizotoa sadaka kinyume cha ibada ya leo ninaziangusha kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila mwanamke kwa jina la Yesu. Madhabahu inayonena hivi sasa kinyume cha ibada hii ninaiangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu useme na moyo wa watoto wako, ni wa thamani sana machoni pako, sema nao. Niko tayari Bwana, unitumie kama chombo tu. Bwana, asante kwa sababu utanitumia sawasawa na makusudi yako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashangaa, ndio maana mtumishi kavaa suti leo na yenyewe huwa inachangia changia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si nimependeza watumishi wa Mungu? Amen. Nani nimependeza? Wasionifahamu kwa majina naitwa Daudi Alfred. Tunaenda kujifunza. Mimi ni mwalimu, japo sina uhakika sana kama ni mwalimu, lakini tutaenda kujifunza. Somo la leo, kama unaandika, andika kukubali kutengenezwa mioyo yetu. Kukubali kutengenezwa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukubali kutengenezwa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu, sisi miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunapokubali Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Tunapokubali kumwishia Mungu, Mungu anakaa ndani yetu. Lakini swala la kukubali au kukataa ni la mtu binafsi. Yaani unaweza ukaja kweli kanisani, lakini swala la kukubali kutoka na nguvu ya mguso wa Mungu ni la kwako, sio la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni la mtu binafsi kwamba mimi nakubali kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio dikteta, amemuumba mwanadamu na utashi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tumtolee sadaka Mungu yenye maana, inasema tukubalieni kuwe wili. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa mfano. Unajua mtu akilazimishwa kitu fulani afanye kwa moyo, yaani afanye kwa moyo wa kupenda. Asipofanya kwa moyo wa kupenda, nini kinatokea? Utukufu unakosekana kwenye kile kitu anachokifanya. Kwa kama ni mama amempa mtoto kazi, osha vyombo hivi. Cha kwanza utasikia vyombo vina sauti nyingi. Yaani hivyo ndio mtoto amepanga hivyo vyombo. Mwisho wa siku mama anasema utavunja hii sahani. Acha. Au anaosha lakini analia, hawezi katakata. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo maisha yetu mbele za Mungu. Ni kweli kila mmoja mmoja anakuja kanisani, lakini kukubali au kujua kwamba mimi nipo lakini ninafanya mapenzi ya Mungu ni la mtu binafsi. Tunaweza tukacheza tukaanguka, lakini swala la mtu kumkubali Mungu ni la mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kaka Sam atanisaidia tufungue Ezekieli 11 17 mpaka 21. Ezekieli 11 17
Biblia inasema Ezekieli sura ya 11 mstari wa 17. Basi nena, Bwana Mungu asema hivi, nitawakusanya ninyi toka katikati ya kabila za watu na kuwakutanisha toka nchi zile mlizotawanyika, nami nitawapeni nchi ya Israeli, nao watafika huko, nao wataondolea mbali vitu vyake vyote vichukizavyo na machukizo yake yote. 19. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa jiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. 20. Ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwa awamu sasa. Ukiangalia pale 17, basi nena, Bwana Mungu asema hivi, nitawakusanya ninyi toka kati ya kabila za watu na kuwakutanisha toka nchi zile mlizotawanyika, nami nitawapeni nchi ya Israeli. Tunaona kitu cha kwanza kwamba inawezekana tupo, lakini hatupo sehemu sahihi ya Mungu kutuonekania, na ndio maana anasema nitawakusanya, kwa maana kwamba tutoke maeneo mbalimbali kule tuliko. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kukusanya? Kwamba upo sehemu ambayo sio sahihi, ulitakiwa upo sehemu fulani, upo sehemu tofauti na ulivyotakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitawakusanya. Kumbe cha kwanza, Mungu anapoanza kudili na maisha ya mwanadamu, anatafuta huyu mwanadamu awepo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Na ndio maana ina maana kubwa sana sehemu unapokuwepo na makusudi ya Mungu katika sehemu hiyo. Ushajiuliza kwa nini upo Beko? Je, unafanya nini ambacho ni makusudi ya Mungu hapa Beko? Ushajiuliza? Mungu amekuleta kwa wakati huu Beko, unajua sababu ya wewe kuwepo Beko? Mpaka ananielewa. Hatua ya kwanza Mungu kushughulika na maisha ya mtu ni kumleta kwenye nafasi anayostahili. Hapo sasa zinapata hizo ahadi ambazo amesema. Tunapokuwa sehemu tofauti na ile ambayo Mungu amekusudia, kwa leo hii unaweza ukawepo Beko, sawa, physically, si ndivyo? Lakini je, upo kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu hapa hapa ulipo? Kwa sababu unaweza ukawepo Beko ni sehemu sahihi ya wewe kuwepo, si ndivyo? Lakini je, yale unayoyafanya yanakuweka kwenye nafasi sawa na ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwenye ulimwengu wa roho? Matendo unayofanya yanakuweka kwenye ile position ya Mungu kuona pale. Ndio maana anasema hawa watu wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao ipo mbali. Watu wako physically, si ndivyo? Tupo, lakini je, ibada tunayomtolea Mungu ni ibada ya kweli ya kumaanisha ambayo Mungu atagusa maisha yetu na watoto wetu kupitia hiyo ibada? Sasa hilo ni swali ambalo wewe unatakiwa unajiuliza sasa hivi moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli upo sehemu sahihi physically, unafanya makusudi ya Mungu, kwa sababu kama uwe na uhakika kwamba utakuwepo Beko na Mungu alikusudia uwepo Beko, lakini kuna dhambi za siri ambazo unazifanya, uwe na uhakika utakuwepo Beko kama mtu tu, lakini kukutana na Mungu ni ngumu. Kumbe kuna uwepo wa kiroho na uwepo wa kimwili. Natakiwa niwepo hapa physically and spiritually, kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, nao watafika huko, nao wataondolea mbali vitu vyake vyote vichukizavyo na machukizo yake yote. Hatua ya kwanza ni uwepo kwenye sehemu sahihi. Hatua ya pili ni ondoe vitu vyote vinavyomchukiza nani? Mtihani unakuja kwanza.
Mtumishi wa Mungu, Mungu aliyetenda kipindi cha kina Ezekieli, kipindi cha kina Musa, hata leo ndio tuko na Mungu hapa. Kinachotofautisha sisi na wao, kuna vitu ambavyo tupo navyo vinazuia uwepo wa Mungu, na vitu vyenyewe ni vitu vidogo vidogo sana. Unaweza usizini, unaweza usiseme vibaya, lakini kipo kitu ambacho kinazuia uwepo wa Mungu kudhihirika kwenye maisha yako. Jichunguze, kitu gani ambacho kimekuwa kikikusumbua mara kwa mara, ukienda unamlilia Mungu kwamba Mungu nisaidie, hichi kitu nisaidie. Vipo vitu ambavyo tumevishikilia. Kuna watu wameokoka vizuri, lakini mila zimewakamata. Wokovu unaonekana akiwa hapa kanisani, lakini akirudi nyumbani hana tofauti na wale ambao hawamjui Mungu, hana tofauti na wale wazee wa kimila. Vitu vyote vile anavifanya. Kwa hiyo huyu mtu bado kuna vitu amevishikilia. Kwamba baba yangu anafanya hivi, mtu akizaliwa huwa tunafanya hivi. Ni ibada ambazo katika hali ya kawaida zinaonekana za kawaida, lakini spiritual, katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinamaanishwa, si ndivyo? Mtoto amezaliwa, hakuna tena ulinzi wa Yesu, kuna vitu unamfunga mtoto, si unaelewa? Ni vitu ambavyo katika jamii unayotoka vinaonekana ni vitu vya kawaida, lakini je, wewe uliokoka ni sahihi kutumia hivyo vitu? Tunatakiwa tuondoe vile vitu vinavyochukiza, vinavyochukiza Mungu. Kitu gani kinachomchukiza Mungu? Ni kitu ambacho kinachukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara, ninaiamini hiyo biashara kupita ninavyomwamini Mungu. Ina maana hiyo biashara ni ibada au ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na vipo vitu vingine ambavyo tunarahisisha. Shoga yangu njoo. Unaona yule kaka. 1 2 3 4 5. Ni vitu ambavyo ndugu zangu akina mama tupunge hivi mikono. Mikono itakuwa michache japo akina mama ni wengi. Ni vitu vidogo vidogo. Na mtu asipofanya hivyo unakuta hapa panawasha. Nani nakuuliza? Shoga yangu, kuna 1 2 3. Hivi uliona ile ibada ya Jumapili? Ina maana ni mtu kuanzia siku tunatoka tu ibadani tayari alishaanza kusogeza vitu. Yaani ile safari ya kutoka hapa kanisani kufika tu nyumbani ashatoa uwepo wa muda wote, anaanza kupambana mpaka tuitafute Jumapili nyingine. Kwa sababu gani? Ni vitu vidogo, na shetani atumia mambo makubwa, anajua kabisa kuiba unafahamu kuwa ni dhambi. Vile vitu ambavyo tunavineglect kama ni vitu vidogo vidogo vinatuondolea uwepo wa Mungu na ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu. Ndio vitu vinavyochukiza. Kwa kila siku tupo pale pale. Mtu ana miaka 20 kwenye wokovu, lakini ukimwona hivi kama akija kanisani backbench, mpaka anaanza kusema mtumishi wa Bwana tunakemea, njoo mbele. Anasogea mbele na mbele penyewe afiki, anakaa pale tena nyuma. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo vimetufunga. Yaani ni kweli shetani ametuachia kufika kanisani, kufika tunafika, lakini vipo vitu ambavyo tunatakiwa tuviondoe ili kusudi tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama inaingia ndio inaingia hiyo dawa hiyo. Chukua. Lazima ifike sehemu tuanzane kweli. Tunakaa pale pale miaka yote hivi, mtumishi wa Mungu. Unajua kuna wakati Biblia inazungumza ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wa nafsi yake mwenyewe. Walipo wengi pana mengi. Unapokuwa na marafiki wengi unatengeneza possibility ya kukosea zaidi. Huyu atakuja na hili, huyu atakuja na hili. Mwisho wa siku kuna kitu kitakutia najisi, utakuwa kawaida. Ila kwa sababu unafika kanisani unaona tu kawaida, lakini kuna vitu tunatakiwa tuviondoe. Ifike sehemu yani, watumishi wa Mungu, kuna wakati tunapofika tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kitu ukitaka kuongea unazuiwa. Utatamani kuongea lakini unaambia hapa. Lakini zaidi sio tu hata wa mama, hata wa baba, Tunaingia sana kwenye hilo shida. Yaani sasa hivi kila mtu ana ubuyu. Mwanaume, mwanamke, hakuna tofauti. Fuatilia watumishi wa Mungu. Ni vitu ambavyo tumetoka kwenye nafasi zetu, tuko kanisani miaka nenda rudi, lakini kuna vitu tumevishikilia. Tunatakiwa tuviondoe. Penda usipende, lakini ukweli ni kwamba tunatakiwa tuviondoe na tupone kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukishatoa sasa, anasema nao watafika, tumeviondoa hivyo vitu. Mstari wa 19 hatua inayofuata anasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa jiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa nini Mungu anaanza kushughulika moyo kwa mwanadamu? Watumishi wa Mungu, moyo ukishaweka tamaa, huwezi kutibika kwa kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukishajaza vitu ambavyo sio, ni neema ya Mungu kukupa spare ya moyo wa nyama, sio wa jiwe tena. Kuna mioyo migumu, ni migumu. Hata unajua, hata ukiamwambia vipi, atatafuta sababu, ananionea wivu, anaona nimeshafanikiwa. Mtumishi wa Mungu wapo hapa kwa ajili ya kuelekeza njia inayopasa, lakini kadri watumishi wa Mungu wanavyosema, anasema sasa wiki ijayo namkomesha. Mtumishi wa Mungu, utakomesha mtumishi wa Mungu wewe. Tunatakiwa turekebishe vitu ambavyo sio vya kimungu kwenye maisha yetu, vinaleta laana. Moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu kwanza, yaani moyo. Ndio maana Biblia inasema ni nani aujuaye moyo? Anachokionea au anachokionyesha usoni ni tofauti kabisa. Miongoni mwa vitu vinavyolitafuna kanisa la sasa. Nabarikiwa sana na baba kutoka mbona naelewa anachokifundisha, anatafuta watu kwa ajili yao. Mungu gani ataonekana kwenye kanisa la hivi? Mungu anaonekania watu wachache ambao wapo kwenye nafasi zao. Kanisa linakuwa ni kubwa miaka yote ni vile vile. Una mtoto wa miaka 20 kila siku anakaa anatema ulala mabasi miaka 20. Inafika sehemu hata wakija wageni wanaficha, kwa sababu wakiuliza huyu mtoto ana umri gani, ana ndevu lakini bado anatema ulimi, hawezi kutembea. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu vinadumaza. Lazima tuchukue hatua. Kuna vitu lazima tuviache. Kama tunataka, lazima kuna vitu tuviache. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ufalme wa Mungu unataka na wenye nguvu na ni mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Havikati vikundi, kikundi cha wamama wako haya kipite. Ona sasa, kwa sababu ni mama wa Beko. Napita hapo, kila mmoja ana sifa za kuingia hapo. Hapa tunasindikizana watumishi, tunatiana moyo kwamba songe mbele, songe mbele, lakini hii ni individual, ni biashara ya mtu mmoja mmoja. Sio kasema kikundi cha Praise and Worship Beko ndio kinaingia sasa mbinguni, kama unaenda kutoa sadaka nani, zawadi na nini kwenye sendo, hicho ndio kinaingia, basi watu wanaenda. Hakuna. Piga kinanda, ilikuwa tunapiga kinanda, eh? Unastahili vitu tunaonyesha pale. Wewe mwenyewe ukiona na hili lipo. Mwenyewe unatakiwa uelekeo. Kwamba huu sio mwelekeo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachomaanisha? Maisha ya wokovu ni mtu binafsi. Tunapokuja kanisani tunatiana nguvu, lakini unfortunately kanisani imekuwa ni sehemu ya kuua watu. Nakwambia mtumishi wa Bwana, makanisa ya kiroho sasa hivi usipokuwa na moyo mgumu, yaani moyo wa kusema naenda, naenda, waseme waseme naenda, wafanye wasifanye naenda, utoboi. Katika sehemu ambazo yaani Bora hata watu wa nje wanakusemea mbaya, hata utasikia kanisani yaani yanakufikia, yaani inakufikia wewe mwenyewe uamue kwamba pamoja na nini, mimi nimemchagua Mungu, ninaamini Mungu yupo mbele, naenda kwa sababu ya kwangu mwenyewe. Watu wapo na wanatumika na shetani bila wao kujua, kwa sababu mtumishi wa Bwana, tuna kazi ya kujengana. Yaani inatakiwa ninapoona sasa leo unaona kama kuna kitu hakijakaa sawa na sawa, moja mbili tatu, rekebishe mtumishi, songa mbele, huduma yako ni njema. Kwa mtu badala ya kujisikia kwamba anatiwa nguvu kwamba kumbe nina huduma kwanza njema, ila nirekebisha hapa. Kwa Jumapili inayokuja yuko intact. Ndio thamani ya wokovu hiyo. Sasa safari ya wokovu unaenda kanisani, hivi leo nitatoka na nini? Wewe sema, lakini watu wanasafiri kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Chukua, yaani kinachokuhusu ni mkate, mega, weka akiba ya kesho. Na sio lazima, ukitaka unachukua, usipotaka acha, ila ni kwa uangalifu wako mwenyewe. Anasema ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Bali wao ambao mioyo yao huenda kwa kufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaileta njia yao iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana. Bado Mungu ni Mungu anayekupa nafasi uamue mwenyewe kuitumia nafasi au kuipoteza. Anasema hivi, ila wale ambao watakaidi sasa, Mungu anasema na wewe, kama kuna kitu ambacho kipo unaona kabisa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, tengeneza, tengeneza, mtumishi wa Bwana, tengeneza. Lakini kama utaendelea kujishikilia, anasema ipo ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya kichwa chako. Ipo, ipo, wala haitachelewa. Na inakuwa ghadhabu ya Mungu azee ni hatari. Haidili na wewe tu, inadili hadi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuchague kumtumikia Mungu. Hivi unaweza ukaamini kwamba huu muda ambao tumetumia, tumetoka hapa, tumefika hapa saa 2, si ndio? Saa 2, sasa hivi ni saa 6. Masaa 4. Na maana kama umelala, yani umelala mwili umepumzika, yani safi kabisa. Kwa wale wahangaikaji wa kwenda makazini siku za Jumatatu na nini, na maana unaenda kazini ukiwa fresh. Lakini umeamka asubuhi unaanza kunyoosha nguo, umekuja kanisani. Watumishi, sio lengo kuona kwamba nimevaa suti, hamna. Lengo ni kwamba kuna kitu nakichukulia ninapokuja Beko, kuna kitu natakiwa nikipokee, niondoke nacho, nipe hatua zingine. Je, hicho kitu ninapokuja na kuondoka, naondoka nacho? Maana kuja umeshakuja, unaondoka na kitu. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie, anisaidie pia. Lakini misingi ya kanisa, kanisa la kwanza, kanisa ambalo lilifanya mambo makubwa ya ajabu, misingi ilikuwa katika kujengana. Mtumishi wa Mungu, sisemi kwamba kukosea kupo, kukosea kupo. Kuna vijana, kuna baba, kuna mama, kuna mabinti. Na maana mama kuna kitu anachomzidi huyu binti. Unapoona binti anapotea, sio ndio utumie hiyo nafasi kueneza maneno ya uongo. Mwite, ni binti wa binti yuko chini, yaani kama mtoto wako mwite, mwanangu, unaona moja mbili tatu, sielewi. Utakwambia mama, kuna moja mbili tatu, nahitaji msaada wako wa maombi, hata ushauri. Lakini sasa hivi yaani kila mtu anakuja, yaani anakuja kila mtu kama ni adui wa mwenzake. Huyu anafanya nini? Mungu atusaidie kanisa. Ila Mungu anatamani kuja kwetu kuwe na matunda, matunda ya uzima ambao Mungu anajipatia utukufu. Kama tutacheza wakati huu mioyo yetu tumeiungamanisha na Mungu, tuna faida kwa watumishi. Yaani Pale ambapo tunafanya kwa uaminifu tukiwa sawa na mapenzi ya Mungu, ni pointi tunavuna, ni mtaji tunajiwekea. Kama ni biashara, ni faida tunaipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunacheza, watu waone ninajua kucheza step vizuri, watu waone kama huyu jamaa na hii staili anajua kucheza, tayari unakuwa umeshalipwa malipo yako hapa hapa. Yaani kile kitu cha watu kukupa credit kwamba safi sana, safi sana mtumishi, sauti nzuri, tayari unachukua hapa hapa. Kumbe kazi ya Mungu inahitaji sana neema ya Roho Mtakatifu. Ndio ile unakuta mtu amefanya kazi kubwa, baadaye anakuambia hapo tuna test kazi yako. Kazi ya majani, moto unawaka. Lakini mimi mtumishi, huwezi amini, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa nani? Wao mama pale. Mtumishi, tumekuonea. Haya, fulani njoo, lete kazi yako. Lakini mbona huyu alipata hajashika kitengo chochote? Mungu angalie vitengo kanisani, mtumishi. Vitengo hivyo tunaangalia huko nje. Humu kanisani ni utakatifu na kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani kuna mtu hauwezi kumwona hapa madhabahuni, sawa? Kuna mtu huwezi kumwona hata kwenye praise and worship, lakini ni mtu ambaye amebeba kanisa kwenye maombi. Kila inapofika siku ya ibada au kila wakati anabeba watumishi wa Mungu. Na watu hivyo kama waseme, huwezi ukakuta mama yuko anasema au baba yuko anasema, vijana yuko anasema. Kwa hiyo kuna wakati tutashangaana pale. Ndugu yangu ulikuwa kimya kimya. Ya mtumishi, kazi ya Mungu haihitaji mdomo. Songa mbele. Sasa songa mbele wakati tunaenda kuhukumiwa pale. Unasonga mbele wapi? Tunatakiwa kutengeneza. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo yako binafsi. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie siku moja nimuone. Kuna wakati huwa nakaa najiuliza hivi inakuwaje? Kuna vitu sasa hivi sivipapanyi. Kuna vitu najibana kabisa, nasema hichi hapana. Hichi hapana kabisa hichi. Lakini kitu ambacho kinavutia kabisa yani. Ni kitu ambacho ni kizuri kwa kukiona. Yaani unaona kabisa. Ukisoma Zaburi ya 73 utaona pale Daudi, Zaburi ya 73 yote, Daudi analalamika, anasema Mungu, kuna wakati nimejibana, kuna wakati, lakini kadri ninapojitahidi kupendeza ndipo naona taabu inakuwa nyingi kwangu. Yaani wale ambao si wenye haki wanastawi, kama atafanya biashara, biashara yake inastawi kuliko ya kwangu. Yaani unaona kabisa yaani jamaa anaenjoy chochote anachotaka akifanya, lakini sisi tunajibana, alafu tunakuja kitu kidogo kinamuondoa Mungu kwenye maisha yetu, alafu tunapata sifuri. Alafu yule amekula maisha ambayo nini, baadaye anatubu, anamtumikia Mungu kwa nguvu zote bila kuangalia nyuma, tena anakuzidi. Ndio maana Biblia inasema kuna watu ambao sisi tunaweza kusema huyu hatoboki, lakini Mungu anasema hao ndio watakuwa wa kwanza kututangulia kwenye ufalme wake. Kuwepo kanisani sio tiketi ya kuingia mbinguni. Kufanya mapenzi ya Mungu ndio tiketi. Unaweza kuwa kanisani lakini hufanyi mapenzi ya Mungu. Jiulize, tunatumia muda gani? Tunatoa sadaka ngapi kwa ajili ya, tunatoa vitu vingapi kwa ajili ya hii kazi? Alafu mwisho wa siku unaambiwa sasa wewe mtumishi, kitu cha kuchagua ni kidogo, lakini kitu kikubwa, kitu kidogo. Unakumbuka sasa fulani anaitwa hivi hicho hivi hadi ndani amesema maneno haya. Uelekeo kitu kidogo. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa sababu ya Mungu wa nini? Tuombe Mungu atupe moyo wa nini? Tuangalie Ezekieli 36. Ezekieli 36, 16. 16 mpaka 29. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, Walilitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wameitia uchafu kwa vinyago vyao. Nikawatawanya katika mataifa, wakatawanyika katika nchi nyingi, kwa kadri ya njia yao na kadri ya matendo yao, naliwahukumu. Nao walipoyafikiria mataifa yale waliyaendea, walitia. Narudia 20. Nao walipoyafikiria mataifa yale waliyoendea, walitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu walinena wakasema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Tunaishia kwanza hapo 20. Dhambi inafanya Mungu anaondoka, ndio? Leo hii kuna watu huko nje hawezi kusema huyu ni mtumishi wa Mungu, au mtu mwenyewe hawezi kujitambulisha kama mimi nimeokoka. Unajua sasa hivi ni tofauti na kipindi kile. Yaani sasa hivi Mungu ni wa kwako binafsi. Ina maana kama wewe una Mungu, Mungu wako anasikilika. Watu wanajua kabisa huyu ni mtumishi. Watasema hichi na hichi. Mbona huchangii? Huyu darasani leo kwenye ile kanisa la walokole. Wao wanajua kabisa huyu. Na hata kuna wakati ukijiandaa unasema haya ndio wanasema hivi. Lakini kuna watu yaani hana tofauti na Mungu. Kwa hiyo yeye kanisani akiwepo fresh, akiwepo kule nje, vitu vya kule nje kama kawaida. Ndio akasema niliwatawanya kwa sababu ya nini? Ya makosa waliokuwa wanafanya. Na mlipoenda kwenye zile nchi mlizokuwa mmeziendea, bado mlitia jina langu najisi, kwa sababu watu walisemaje? Walisema hawa watu ni watu waliotoka katika taifa la Bwana, lakini wanafanya hivi. Na wenyewe bwana wanashiriki ibada za sanamu. Na wenyewe kumbe na wenyewe wanatukana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma jirani yako asifiwe na kila mtu apate kwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga namna hii. Mungu anatabasamu. Kuna wakati naogopa huku mbele. Anatengeneza mazingira niendelee kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu tumemkosea, tukaondoka kwenye nafasi zetu, tumeondoka kwenye nafasi zetu, hatujafikiria toba, tumeendelea kulichafua jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa 21. Lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wametia unajisi katika mataifa waliyoyaendea. Mungu anasema lakini niliwahurumia kwa sababu ya jina lake. Kuna wakati Mungu anatusamehe sio kwa ajili yetu, ni kwa sababu yake mwenyewe kwamba nimsamehe. Kuna kusudi huyu jamaa anatakiwa afike pale, kwa pale nitajivunia tu utukufu kupitia maisha ya huyu jamaa. Kwa anasamehe kwa sababu ya ile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunahitaji hizo huruma za Mungu. Mungu atusamehe ili kusudi afanye atuhurumie. Mungu akikusamehe ndo anakuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaendelea. Anasema hivi, nami nitalita. Haya, mstari wa 22. Kwa sababu hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, ee nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu lililolitia unajisi katika mataifa mliyoyaendea. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, lililotiwa unajisi kati yao. Nao mataifa watajua kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitawatwaa kati ya mataifa, nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote, na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote, Na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, katika nchi zile nilizowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rehema na upendo wa Mungu bado unatuvuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana upo leo unasikia haya tunayoyasema. Ndio maana nipo leo hii nasikia nini Roho Mtakatifu anachokimaanisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bado huruma za Mungu zinatuita turejee, bado hatujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui muda na wakati na majira. Ni vizuri tukatekeleza mambo yetu na Mungu wetu. Unaweza kusema nipo kwanza. Upo upo mtumishi, kufumba na kufumbua. Jana watumishi wa Bwana kufa ni rahisi sana. Siku ya wiki ile iliyopita, baada ya kumaliza vile maombi, nashukuru Mungu nilifanya kwa uaminifu. Sasa Jumapili nilipotoka hapa nilikuwa na ratiba nyingi sana. Kwanza nilichelewa kufika, nilienda kwanza kazini nikaja. Nimetoka tu hapa nikasema ngoja kwanza niende mjini nishughulikie mambo fulani fulani, alafu nirudi. Ukumbuke hiyo wiki nzima tulikuwa kwenye nini? Kwenye maombi. Nilikuwa nakula jioni tu. Alafu tena kesho mpaka jioni, si ndivyo? Sasa siku hiyo nimekuja hapa asubuhi, sijanywa chai, sijanywa nini. Nimefika mjini hapa, nikaa nikasema saa 11, saa 11 hivi. Ngoja nile nyama. Napika nyama ugali. Watumishi, kuna wakati hata chakula kinaweza kikaondoka duniani. Sio, unanielewa? Yaani kile kitu ambacho unahisi kama hichi nakikosaje? Mara mfupa huo umekaa. Sio, unanielewa? Sasa siku nimeenda nikasema nichukue nyama kidogo pale, Pepsi. Sasa nikala, nimemaliza kula, nikawa naona kama tumbo imekaa sawa. Yaani nasikia kabisa kama labda ni kwa sababu sijanywa chai. Ile hali nikaa nimepotea. Toka mjini nimefika hadi saa 2 napiga stori vizuri kabisa. Saa 3 kama mbona hii sio kawaida. Najaribu kuomba lakini ile nguvu ya kuomba tatizo tumbo kwa kawaida. Nasema nilala. Kulala nashindwa. Nikalala hivi nikajikunja. Yaani kuna wakati unatakiwa utafute position kwamba ulinije tumbo sehemu fulani ulale. Sasa unachoka, mbavu zinauma, si ndivyo? Ukijinyosha kidogo hivi, yaani tumbo linakuwa kama sasa hiyo saa 5. Labda ni kitu cha kawaida. Saa 6, saa 7, watumishi wa Bwana, tumbo lile liliniuma. Ase, sijawahi kuwa tumbo kama ilitokea nimezaliwa. Tumbo liliniuma watumishi. Sasa hivi nitaenda wapi? Watakuwa ni dawa maduka yamefunga. Sasa rafiki yangu mmoja alishakuambia ukitafuna madawa ya nani ya majani ya mpera ni dawa. Kule nilikokaa hakuna mpera. Niliwasha gari saa 7 usiku. Nimevaa kipulover, nimevaa buti. Nikaja hapa kanisani. Hapa kwenye huu mti. Nikachukua majani nikaosha pale, nikaanza kutafuna. Yaani nilipotafuna yale majani tumbo lilizidi. Watumishi wa Bwana, nikasema kumbe hivi kweli kabisa. Nikataka kumpigia mke wangu, nimwambie mama, kama kuna chochote kile nilikuwa nimekukosea unisamehe. Namwambia hivi kama utani, lakini ni kitu halisia. Watumishi, ile tumbo liliniuma. Nimetafuna yale majani mpaka nafika pale Japani, nikajisikia kama kutapika. Nikapaki gari haraka, nikafungua mlango nikatapika. Muda mrefu. Yaani mpaka nikahisi, yaani kama mtu angenikuta muda ule usiku, labda angesema hata ni mchana. Maana nipo kifua wazi, yaani nimevaa nipo na Yaani ni hali mbaya. Nipo mwenyewe. Watu wakishalala utamwamsha mwenzio saa 7 saa 8. Lakini sasa nimeenda nimetapika pale, nikasema labda kwa sababu sasa hivi nimetapika najisikia vizuri. Nikawasha gari tena nikaondoka. Nimefika nimelala kidogo, nikatafuta tena ile sasa hivi nikaweka mtu hapo. Nikalala. Nimelala kama nusu saa, nikasikia tena mbavu zote zinauma. Nikasema nijinyooshe. Hapo nishindwa kuvumilia tena. Yaani nikaona kabisa hapa naweza kupoteza maisha. Nikaenda kwa rafiki yangu, nikamwambia bro, sina ndugu mwingine. Unajua kuendesha maji? Sijui. Gari yako ina mafuta? Haina. Tunafanyaje? Ibidi tumwamshe tena jamaa mwingine, atupa gari kwenda hospitali. Nimepewa dawa, yaani nimekunywa tu dawa hapo hapo chini. Sasa ni kweli. Nikamwambia jamaa wangu, nikamwambia mwanangu, naona kabisa hapa napoteza maisha, ila sitakufa kwa jina la Yesu. Sasa nikawa najiuliza maswali mengi, mbona hii wiki nzima nimetoka kuomba, mbona Mungu anioni kwa nimesha mkono? Kuna wakati Mungu anataka tu akuweke sehemu uone kabisa kwamba okay, haya maisha sio yaani watumishi wa Bwana, mtu aliyekuwa ameniona saa 2 hakuamini asubuhi aliposikia kwamba nimeenda nimelazwa hospitali. Ikabidi nidunge sindano. Weka sindano pale, yaani pale pale wanamaliza kudunga sindano, yeye anaanza kuona miguu. Kuja kuangalia, yaani nimeamka saa 6 kasoro. Naamka sasa kidogo, hapa ni wapi? Nikaanza kugundua kitu kwamba maisha ya mwanadamu yana thamani tunapokuwa na uzima. Tumbo tu, tumbo tu linakuondoa. Tunapopata nafasi ya kumwomba Mungu na kutubu, kurekebisha mambo yetu, usitetezee. Kila dakika kwako ina thamani kwa kuongea na Mungu wako. Yaani kuna wakati tunashindwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi mama ananipigia simu, nasikia mwanangu wewe umelazwa. Jamaa, endelea kumtumikia Mungu. Kuna wakati hata kusema Mungu nisaidie, kwamba kuna watu wanasema yaani nikiona nimezidiwa jambo Yesu ninatubu kumaanisha. Kuna wakati hata mdomo huwezi kufungua. Unaangalia tu watu kwa huruma. Yaani lazima kabisa. Tunapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, tumike kama watoto katika. Kuna wakati tunatamani kusema kuimba hata kucheza kale katika watu Mungu amewapa miili na afya. Lakini yaani kitendo hata kujitikisa kwamba anamchezea Mungu. Hataki kabisa ni masuala kutoka jasho kwa sababu ya Bwana. Hata jasho kutoka kwa sababu gani? Kutoka kanisani, yaani mtu anakuja hapa na mtumishi wa Bwana. Hapa kanisani kuna watu ni wakubwa. Ni wakubwa, lakini ukimwona hivi kwa kweli Mungu amewajalia watumishi. Wewe hata unajua kama ni mtumishi ni mtu mkubwa sawa wewe. Mtumishi wa Bwana, watu wanakula chakula cha jioni, chakula cha mchana rahisi. Ushaona na chakula cha mchana rahisi. Hapo unakuja kanisani na wewe uko hivi. Hapo chakula chakula rahisi. Na kwambia hivi kwa sababu gani? Yaani sio kwa maana ya kufanya yaani kukulingisha, na kwambia hivi uone kuna thamani ya kumtumikia Mungu. Unapokuja upande wa Mungu kuwa status ya kweli. Kuwa kuna watu wanakuja na baba hapa. Mke wangu anaenda anacheza. Mke wangu anaweza hata akashindwa kuomba maji ya kunywa. Tumikia Mungu kama utatumika tena mzee. Tumika kama utatumika tena. Na kuna vitu vingine Mungu anaachilia kwa sababu ya kumtumikia. Anaangalia jamaa bwana kanifurahisha. Kuna kanapocheza. Kule mbinguni anaangalia sasa. Tulipatia Mungu.
Anamwangalia ananyenyekea. Labda akarekebisha. Yaani kuna watu ambao Mungu muda wote yuko proud nao. Niliumba, nilikaa nikatulia. Hapo kuna mwingine Yesu muda wote, samehe. Atarekebisha. Tumwagilie mwaka huu labda atarekebisha. Kila wakati Yesu ndio kwenda naomba, ninajua kusudi lake ni kubwa, tumsaidie tu hivyo hivyo. Au watu ni watu wawili tofauti. Hapo inafika sehemu sasa Yesu hata kama ni kuomba. Unaelewa watumishi? Je, uko kwenye nafasi gani? Maisha yako yana maana. Asubuhi mwalimu atufundisha vizuri kwamba upo wewe tu, hakuna mtu mwingine kubebwa kama wewe. Tunapata nini kutoka kwako? Jiulize, unatusaidiaje? Una mchango gani? Shakuona wale watu wanataka kwenye familia, akitaka kusema utasababisha ugomvi. Tulia. Yaani jamani, nilikuwa na watu tulia kwanza, tumsikilize fulani. Ni kwa sababu gani? Ana input gani kwenye familia? Ana kitu gani ambacho anatupa cha ziada? Haya, kweli sauti inashindana, swala la kuimba wewe ni gumu. Tumishi, omba basi. Beba ibada. Waje kwenye ibada. Kuna mtu yaani mwingine anakuja kanisani na anatoka. Anakuja kanisani na anatoka. Kwa jina la Yesu. Yaani kuna hali fulani ya kukamata katika ulimwengu. Mtu anajiona siwezi kufanya chochote. Yaani hivi mimi kweli, hivi mimi naweza nikapita pale hata nikamchezea Mungu. Yaani mtu anaona hawezi kufanya chochote. Ni ile hali ya kukamata, mtu yupo tu. Yupo tu. Mtumishi wa Mungu, muda tulionao ni mchache. Tutumie huo muda kumfanya Mungu ajisikie proud na sisi. Bwana asifiwe. Tutumie hapo kwa muda. Tutumie huo muda. Sijui kama wenzetu, mimi huwa kuna wakati nafanya sisi. Kuna mtu unakuta tukaa naye jana, mpaka sasa hivi ameshapumzika. Sijui kama nyinyi wenzangu huwa mnawaza. Huyu jamaa naye ina maana huyu mwaka alikuwa ametembea kwenye kipawa, si ndio? Mimi ni nani? Yaani tunahitaji Mungu watumishi wa Bwana. Tunahitaji kunyenyekea watumishi. Tunahitaji kunyenyekea watumishi wa Bwana. Muda tulionao ni mchache. Mtumishi wa Bwana walikuwa wafalme wa Daudi. Ni mfalme. Ni mfalme mwenye nguvu. Lakini ukimtafuta, yaani ukizungumzia swala la kukaa uweponi mwa Bwana, humwambii chochote. Chochote. Watumishi wa Bwana wapo. Watumishi wakubwa wakubwa. Mungu anawaweka kwenye nafasi kubwa. Lakini wanaponyenyekea unaweza ukakataa. Na hii hapa kama umebahatika kutembea tembea, unakuja kuona kwa mimi sitakiwi kujivuna. Mtumishi wa Bwana, watu wana hela. Mtu anachangia mchanga kanisani milioni 500. Tena hizo sasa kama anatoka katika maiki ana nani? Anaandika karatasi. Yaani hata watu wakakani. Jamani, anachangia milioni 500. Milioni 500. Na yupo yaani ukimwona hivi, piga makofi anacheza. Yaani yupo mtu wa kawaida kabisa. Lakini kuna mtu yaani bado maisha ni magumu, lakini bado kiburi ni kikubwa. Mpaka Mungu anajiuliza jamaa kabisa. Tunahitaji kunyenyekea. Mungu ana kitu anachokitaka kwenye maisha ya mmoja mmoja mmoja. Mimi nakwambia hili kanisa kama kila mtu angekaa kwenye nafasi yake, kanisa kwa tosha. Yaani mimi niseme kwamba mimi nataka nimtumikie Mungu kwa viwango vyangu vyote. Na wewe ukasema hivyo. Kanisa zima likasema hivyo.
Tukasikia sijui mtu anatangaza, jamani, jitahidi, jitahidi kwa maombi. Maombi ni muhimu sana. Unapata wapi muda wa kuwasikiliza watu wanaoomba wenyewe bila hata kusukuma? Unapata huo muda. Sasa hivi hapa kanisa watu wanashashalaizi. Shuka Bwana. Unacheka kanisa kwa sababu ya mkate. Kuna wakati mkate huwezi hata kutamani kuula. Hata kama unatamani kuweka mdomoni, ukifika tu unarudi. Unaelewa? Mungu alipotuumba sisi ni viumbe vya ajabu. Yaani sisi kuona tu tumevaa sisi nini nini, lakini hamna. Suti ule usiku unakwambia suti mpya iko. Saa 7 usiku imekuja hapa. Yaani wakija watu wamelia. Mpaka nianze kujitambulisha mimi nani, nimeshajinyakua. Unaelewa? Na kweli bwana, nimefika tu hapo nikakuta gari la redio saa 7, nikasema nashukuru Mungu ameninusuru, maana na kweli ningeshindwa hata kuieleza. Kwa tunahitaji kumtumikia Mungu kama anataka kazi. Tujitoe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tuangalie Yeremia 32. Sasa tusaidie kusoma.
Kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 31. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa kuwa mji huu umekuwa sababu ya kutia hasira na sababu ya ghadhabu yangu tangu siku ile walipoujenga hata siku hii ya leo, ili niuondoe usiwe mbele za uso wangu. 32. Kwa sababu ya mabaya yote ya wana wa Israeli na ya wana wa Yuda walioyatenda ili kutia hasira wao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Tena wamenigeuzia visogo vyao, wala si nyuso zao, ingawa naliwafundisha nilioka mapema na kuwafundisha, lakini hawakusikiliza ili wapate mafundisho, bali waliweka machukizo yao ndani ya nyumba iliyoitwa kwa jina langu, ili kunajisi. Tena walijenga mahali palipoinuka kwa Baali palipo katika bonde la wana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Moleki, kwa ajili ya Moleki, jambo nililowaagiza wala halikuingia moyoni mwangu, kwamba walitende chukizo hilo wapate kukosesha Yuda. 36. Basi sasa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za mji huu ambao ninyi mnasema juu yake na maneno haya, umetiwa katika mkono wa mfalme wa Babeli kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Tazama, nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote niliyowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena hata mahali hapa, nami nitawakalisha salama salimini, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. 39. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. 40. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili Ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni rehema za Mungu zinatuita. Anasema mji huu kwa sababu ya kutia hasira, kwamba kuna watu ambao ni sababu ya Mungu kukasirika. Sasa ogopa sana kuwa mtu wa staili hiyo, na Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Hatujakamilika, sisi ni wanadamu, si ndivyo? Lakini Mungu atusaidie, isiwe sababu ya Mungu kukasirika kwenye maisha. Unapomalizia hapo chini anasema hivi, na watoto wao. Kuna sehemu tumesoma anasema hivyo, si ndivyo? Anasema hivi, nitawasamehe na kuwarejesha. Bado tunarudi kwenye msingi wa somo kwamba rehema za Mungu zipo na sisi mchana wa leo. Haijalishi umefanya nini, rehema za Mungu zimepita mchana wa leo, kwamba Mungu yupo tayari kuanza na wewe upya. Mungu yupo tayari kufanya kazi na wewe ili kusudi uone mema kwako na kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni uchaguzi wako sasa. Upo tayari kumtumikia Mungu? Upo tayari kumtumikia Mungu kwa uaminifu? Upo tayari kujitenga na ubaya? Upo tayari? Wangapi walio tayari wapunge mikono? Watumishi wa Bwana, Mungu awabariki kwa kupunga mikono. Lakini kupunga mikono hakutoshi. Kuna hatua ya ziada ambayo tunatakiwa tuichukue. Kukataa ubaya. Unajua hilo la yenyewe ni somo, eh? Kukataa ubaya. Tuko dunia ya maovu, yaani utake usitake, kukosea kupo pale. Lakini unatakiwa kukataa kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Nini ninachokimaanisha watumishi wa Bwana? Ninachokimaanisha ni kwamba Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. Tumalizie kwa kitabu cha hapa. Ukiwa nyumbani andika Wafilipi 1-5. Utaenda kusoma nyumbani. Ila sasa hivi tufungue Zaburi ya 51 mstari wa 10. Haya ni maombi ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Watumishi wa Bwana, sikiliza hiyo ombi. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Watumishi, kuna roho hazijatulia. Yaani kama mtu anataka kukaa kwenye utulivu, yaani kuna kitu mpaka sasa hivi umekaa hapa. Sisi ndio mwenyewe wa kwenda kutia story kwa mtu fulani. Yaani kuna hali ya utulivu inakosekana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tujitahidi kufanya kitu kimoja, tutengeneze mazingira ya utulivu. Yaani kuna wakati lazima ukae kwenye hali ya utulivu, yaani hata kujitathmini kwamba hivi tokea asubuhi leo nimefanya nini? Hivi pale kweli nilisema vizuri kweli? Lakini hiyo inatakiwa iwe tabia ya kukaa na kujitathmini. Lakini Daudi anaposema Mungu niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu, alikuwa anamaanisha kwamba kuna wakati tunahitaji kutulia na kwenye roho ya utulivu. Unaweza ukawa umetulia, umekaa kukaa hivi au kutia, yani kukaa hivi kwa utulivu haimaanishi umetulia. Yaani mtu anaweza kama amekaa hivi lakini ana vitu vingi vimemzonga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akawepo kwenye maombi, anaomba kwa jina la Yesu, haijawahi kutokea.
Anaomba jina la Yesu sijui na nini nini. Lakini mawazo hayapo kwenye hayo maombi anayosema. Inawezekana ukimuuliza anasema nini, asikwambie. Utulivu kukosekana ndani. Sasa tunahitaji roho iliyofanyaje? Iliyotulia. Kwa maana ya kwamba ninapokuwepo kwamba niko kanisani na mwabudu Mungu, niunganishe utulivu ule ndani, nisikie Mungu. Sitaki kufanya hivi nini pale. Tutapata watu yaani hivi na anacheza, lakini anaweza kukumbuka au akitoka kwenye mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya neno la Mungu sio kukasirika. Tunataka kufundishana kucheka. Tunafurahi. Serious. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kama hiyo ina namna nzuri tutumie na tusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaomba Mungu niunie uso safi na roho iliyotulia ndani. Moyo safi ukiambatana na roho iliyotulia na uwepo wa Mungu utakuona kwako. Moyo ukiwa safi, mawazo ni masafi. Moyo ukiwa safi, utaongea kumpendeza Mungu. Moyo ukiwa safi na utulivu ulio ndani, hautakaa sehemu zenye mzaha. Lakini kuna wakati tunakaa tunazungukwa na mambo mengi. Kwa kuna wakati unaweza ukachangia na hoja kabisa. Mtu akosea. Sasa tunatakiwa tumuombe Mungu. Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia. Tunamalizia mtumishi wa Bwana. Tunajenga ufalme wa Mungu, tunajenga wa mama, tunajenga familia pia. Saa 7 kamili tunaondoka. Tunaenda kujenga nini? Familia. Vitu tunatakiwa kujenga familia. Jenga ufalme wa Mungu na kujenga baba kasirika. Makofi tena ndio hivyo ukishaondoka. Nashukuru Mungu kama baba yuko baba. Jana tunazungumzia, sivyo? Tunaendelea. Anasema hivi, usinitenge uso wako wala roho yako Mtakatifu usiniondolee, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Watumishi wa Bwana, maombi mazito sana ya Daudi. Yaani hivi vitu vyote vina athari kwenye maisha ya kiroho. Uso wa Mungu unatakiwa uende na sisi, si ndivyo? Roho wako Mtakatifu atatuongoza, lakini anasema hivi, unirudishie furaha ya wokovu. Kuna watu tupo kwenye wokovu, lakini kutokana na mambo na kashikashi zilizopo hata ndani ya kanisa, furaha ya wokovu imepotea. Kwa mtu anakuja anasema, mama yangu ataniuliza mbona sipo leo, ngoja niende kwa mama. Lakini kiuhalisia ile nguvu ya kwamba naenda ibadani haifanyi aende, inatokana na nini? Kuna nguvu nje kwamba nani sasa jana pale pale mbele kuimba mazoezi wakati naenda mazoezi niende. Hapana, ile kwamba namtumikia Mungu, anafanya ile kwamba yupo kwenye maisha ya wokovu, lakini furaha ya wokovu haipo. Daudi anaomba pia roho ya wepesi. Roho ya wepesi inatokana na nini? Yaani kuna wakati mtumishi wa Mungu kila unachofanya kwa kigumu. Unatamani kuomba, shindwa. Nimesikia hata asubuhi hapa mtumishi amesema kama unatamani kuomba lakini inashindikana. Kuna uzito, wepesi haupo, wepesi wa kuomba haupo, si ndio? Kwa kuna kitu lazima kifanyike. Maombi ya nani? Ya Daudi. Kwamba Mungu nisaidie, nitegemeze Roho wako Mtakatifu, nipe furaha ya wokovu. Mungu atusaidie. Sasa kama mtumishi wa Bwana umeokoka, alafu usiku unakaa mwenzako, kuna maana gani ya wokovu?
Yaani umeokoka kabisa, lakini usiku unakaa unafanya wokovu. Yaani kuna vitu ambavyo shetani ametufunganisha navyo, yaani vinasababisha wokovu unaonekana ni mgumu, hata kama kitu ambacho hakikasirishi. Akija tu anaweza akatangaza akasikia ameanza. Yaani mtu anakuwa ameweka na hasira muda wote. Kwa sababu gani? Yaani kuna mazingira yako sawa spiritual katika ulimwengu wa roho. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Watumishi wa Bwana, tuko duniani, tuko duniani na dunia ndio hii Mungu ameruhusu kuwepo. Hakuna dunia nyingine, si ndio? Lakini neema ya Mungu ambayo inatusaidia kuepukana na uzito, kuepukana na kukosea Mungu mara mara. Yaani kuna mtu mwingine anaweka shauku kabisa, mimi nataka nimpendeze Mungu, lakini pale tu anapoweka shauku ndipo mambo yanakuja mengi mazito, anashindwa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tusimame basi jamani, naona kama mmenuna, mnaniitisha huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kumaliza, si ndivyo? Lakini tunatakiwa tumalize kwa ushindi ili kusudi tulichojifunza tutoke nacho, si ndivyo? Ni wakati wetu, tutaenda kumwabudu kwa ufupi, tutaenda kumwambia Mungu atusamehe. Tutamwambia kama vipo vitu ambavyo tumekosea, tumwambie Mungu atusamehe. Tumwambie Mungu aende na sisi, atutengeneze kwa roho ya wepesi. Watumishi wa Mungu, bila Mungu ni mambo ni magumu sana. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu. Yes. Tunaenda kuomba Mungu, tuombe maombi ya toba. Mwambie Mungu nisamehe. Yamkini kuna sehemu ambayo nimefanya, kuna kitu nimefanya kimeniondoa kwenye nafasi ambayo Mungu alitakiwa niwepo. Omba tu rehema, mtumishi wa Mungu. Kuomba rehema mbele za Mungu ni moja ya unyenyekevu, na ndio maana kwenye ile sala ya Mungu ile kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, tusamehe makosa yetu. Tunatakiwa tuombe rehema mbele za Mungu kila wakati. Baba, tunasogea mbele za uso wako, tunajua sisi ni watu tu, Siku ya leo niko ambaye niko, yapo mambo mengi ambayo ninashindwa kukupendeza. Ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha wako Bwana. Umeahidi ya kwamba utatoa moyo wa jiwe ndani yetu na kutuwekea moyo wa nyama Bwana. Tunaomba Yesu, tusamehe Bwana, tusamehe Yesu, turejeshe kwenye nafasi ambazo shetani ametuondoa. Tusaidie Yesu, weka wepesi kwenye maisha yetu. Tusaidie Bwana wa Bwana, tusaidie Yesu. Tunaanza na wewe Bwana, tuna shida na wewe Yesu. Kuwepo kwetu mahali hapa kusiwe bure. Kuwepo kwetu kwenye ibada zetu kusiwe bure Bwana, siku moja tukapate hali yetu. Tunakutaka wewe na nguvu zako. Ikiwa Bwana kuna jambo lolote ambalo shetani anatushtaki kwalo mbele za uso wako, ipo damu ya Yesu inanena mema, ikatakase, takasa kila mmoja mmoja wetu. Yamkini kuna mambo mengine hata hatujui kuwa tumekosea, lakini tunaomba Bwana utusamehe. Tusamehe Bwana kwa ajili ya watoto wetu, tusamehe Bwana kwa ajili ya wake zetu, tusamehe Bwana kwa ajili ya ndoa zetu, tusamehe Bwana kwa kila kitu cha maisha yetu. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha. Niko mbele, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja siku ya leo. Niangalie neno lako ya kwamba unafanya kwenye maisha yetu. Ninaomba Mungu ufanye kwenye maisha ya kila mmoja mmoja. Ikiwa Bwana kuna hali ambayo ilikuwa ndani ya mioyo yetu ya chuki, inaiondoa roho ya kisasi, inaiondoa kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho kimefunga mioyo yetu, mizigo mizito tuliyoweka ndani ya mioyo yetu, watu mbalimbali tuliowabeba kwenye mioyo yetu, tunaomba Bwana utakase, takasa kila mmoja mmoja. Asante Bwana kwa sababu utakuwa nasi. Nakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ambaye anahitaji maombi, karibu mbele, wakati mzee anafanya hayo maombi. Karibu kama kuna mtu anahitaji au anahitaji maombi, karibu. Lakini kama hayupo, basi Mungu awabariki. Ila kama yupo, karibu.
Basi wote tunyoshe mikono kwa ajili ya wagonjwa hawa au shida walizo nazo. Ninaamini mchana huu Mungu anaenda kushughulika nazo. Amini tu ambaye uko mbele, Mungu anaenda kukuhudumia sawa sawa na haja na hitaji lako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunawaleta watu wako hawa mikononi mwako. Mungu wa mbinguni na Mungu wa rehema, Bwana, husika na shida zao katika jina la Yesu. Ninawaleta mikononi mwako Bwana, ninaomba uguse, ninaomba uguse, ninaomba kutana na haja za moyo wake katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila uliyesababisha, ninakushindwa katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uhuru, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu.
Wako wa ushindi katika jina la Yesu.
Asante kwa
Naomba Bwana nikiamini ya kwamba Bwana na binti huyu Bwana, huyu Bwana, ajua ya kwamba wewe ndio unayefahamu, wewe ndio unayeweza akapokea Bwana, kufungua, kufungua Bwana, wajua kinachoendelea.
Baba, tunamleta binti huyu mikononi mwako. Bwana husika, Bwana husika, Bwana tenda, Bwana tenda, katika jina la Yesu. Nguvu zako zimweke huru, zimweke huru, zimweke huru katika jina la Yesu.
Yesu, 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 huyu Baba, moyo wake katika jina la Yesu.
Mweke huru sasa, mweke huru sasa, mweke huru sasa katika jina la Yesu.
Baba, nimeomba nikiamini
Tunaachilia moto katika maisha, tunaachilia nguvu zisizo za kawaida katika maisha katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Namleta mtoto huyu Bwana, namleta mbele za uso wako, mtoto wako ambaye Bwana umemtuletea Bwana nikiwa kanisani Bwana, namleta mbele za uso wako Bwana, Bwana, natangaza uzima, naleta furaha, naleta amani, naleta ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Guse na katika jina la Yesu. Asante Baba, katika jina la Yesu tunamleta mama huyu mikononi mwako, tunamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Husika na maisha yake, husika na haja za moyo wake.
Yesu, Yesu Bwana, tumekuja kwako,
Baba guse, Baba gusa familia yake, gusa haja na mahitaji ya moyo wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
tumekuja kwako, tunajua inawezekana katika jina la Yesu.
Bwana husika, Bwana muweke huru, Bwana mfungue, Bwana mfungue katika jina la Yesu Kristo.
Mama huyu na binti huyu Baba, tunatangaza uzima, tunatangaza afya njema, tunatangaza Bwana kufanikiwa katika jina la Yesu.
Mungu wa mbinguni, Bwana Baba, husika na maisha yake tangu sasa, tangu sasa, husika Bwana katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante tena, asante zaidi, asante tena, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatangaza moto, moto, moto wa ushindi Bwana, moto wa Roho Mtakatifu kwa mama huyu Bwana na kila mtoto wako Bwana, mbele za uso wako Bwana, ule moto ule moto ule moto uliojibu moto, ule moto wakati wa Eliya Bwana unatamani ukamwaka katika jina la Yesu Bwana, magonjwa yakatoke katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunamleta mama huyu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Husika na mahitaji yake, husika na haja za moyo wake. Bwana Yesu, Mungu wa rehema, huko katika maisha yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana husika, Bwana husika, Bwana guse, Bwana mweke huru, Bwana mweke huru, Bwana mweke huru katika jina la Yesu.
Tunatangaza uzima, tunatangaza asante Yesu, asante Mfalme, asante unaoshindi kwako uko amani katika jina la Yesu.
Husika na familia yake Bwana, tangu sasa mweke huru, tangu sasa mweke huru katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Yesu Bwana, namleta na binti huyu Bwana, mama huyu Bwana akapokea mama huyu akapokea mama huyu akapokea uponyaji wa Bwana, mama huyu akapokea uzima wako kwako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu tunamleta mama huyu mikononi mwako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kutana na haja na mahitaji ya moyo wake. Baba, guse, Baba, guse, Baba, mshike mkono, Baba, guse, Baba, mtie nguvu tena, mtie nguvu tena katika jina la Yesu.
Natangaza uzima, natangaza neema yako, natangaza ushindi, natangaza amani, natangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Ninasimama kinyume na kila kilichokuwepo, kinachoshindwa katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa uponyaji. Asante Bwana katika jina.
Uhuru wako Bwana ukasimame ndani yake, mweke huru kuanzia sasa, ni katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya mtumwa wako, umemtumia mfalme sawasawa na haja na mahitaji ya mioyo yetu. Tumesikia Bwana, tusaidie ili tukaweze kuishi neno hili. Ni neno la msingi na ni neno kuu la kutuwezesha kuendelea mbele, kuendelea mbele kufanyika kuwa watoto wako, kuendelea mbele kufanyika kuwa wanafunzi, kuendelea mbele kukulia wokovu Bwana. Ninaomba kwa neno hili tusaidie Bwana, msaidie kila mmoja, mtie nguvu kila mmoja, mtie nguvu kila mmoja Bwana. Baba, tusaidie tunapoondoka mchana huu Mfalme, tuondoke na nguvu zako, tuondoke na uwezo wako Bwana. Baba, tutie nguvu, Baba, turehemu, Baba, tufunike. Mungu wa mbinguni na Mungu wa rehema, ukatutangulie kila mahali tunapokwenda kutembea na kuweka miguu yetu. Mungu wa mbinguni, ulinzi wako ukafanyike, ulinzi wako ukawe katikati yetu Bwana. Tunapoianza wiki ya mwendelezo wa maombi ya mnyororo, Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukatusaidie tunapoendelea na maombi hayo, maombi ya familia, tukakuone wewe tena, tukakuone wewe katika familia zetu, tukaone uzima, tukaone baraka, tukaone kuinuliwa katika familia zetu Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunawaleta mikononi mwako ndugu zetu ambao hatuko pamoja nao katika ibada hii, wakumbuke Bwana kule waliko.
Tumia nguvu nyingi, endelea kumuinua tena na tena. Utakapompa nafasi siku nyingine, Bwana ukaendelee kumfunika, ukaendelee kumpigania. Baba, katika jina la Yesu tunasimama kinyume na roho za malipizi kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume na vita na mishale ya adui kwa wiki hii. Tunasimama kinyume na hiyo roho, tunaing'oa na kuisambaratisha na kuisambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya malipizi haina mamlaka tena, roho ya malipizi haina mamlaka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, warehemu watu wako Bwana, amani ya ulinzi wako umfunike kila mmoja. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu mchana huu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Muwe na wiki njema na wiki ya baraka. Mungu awabariki sana.